Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mbele yenu mnamfahamu huyu mzee? Nani mtajie majina yake? Nataka mmoja mtajie majina yake na cheo chake. Ehe, sema wewe.
Mheshimiwa Pascal Kihanga,
Mheshimiwa Pascal Kihanga, yeye ni nani?
Meya wa Morogoro.
Meya manispaa. Lakini pia yeye ni nani? Ukiachilia mbali kuwa ni meya manispaa, yeye pia ni nani?
Diwani.
Diwani wa kata gani bwana?
Diwani wa kata ya Mazimbu.
Aha. Sasa kaja kuwasalimia, sawa eh?
Hamjambo. Mliniona wapi? Lini?
Kabla ya kufanya mtihani wa taifa.
Mmefaulu wangapi?
Wote.
Niliwaambia nini?
Tutafaulu wote.
Yametimia eh?
Ndio.
Kwa hiyo mnaendelea na split ile ile kwamba kazi yenu ni kusoma, na sisi tunataka nyinyi muwe wanafunzi wa mfano. Tutakapomaliza kidato cha 4 hapa, sisi tunataka tuangalie division 1 na 2 basi. Na hilo linawezekana, si ndio?
Ndio.
Kule tulisema linawezekana na limewezekana, na hili litawezekana. Madamu kazi yako kubwa wewe ni nini?
Kusoma.
Sehemu kubwa ya muda wako utumie kwa kusoma. Kama ambavyo mwalimu muda wake mwingi anautumia kwa kufanya kazi, na kazi anayofanya ni kukufundisha wewe, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wewe wajibu wako ni kuangalia muda wako utumie sehemu kubwa kwa kusoma. Wenye akili waende wakaandike maneno haya tuliambiwa na diwani wetu tarehe fulani siku fulani alikuja akatuambia tukiwa form 1 ndio tunaanza. Tuna siku ya ngapi? Ya siku ya 4. Kwa hiyo uende kaandike mahali unapabandika. Alafu baada ya unapokuja kufanya mtihani wa kidato cha 4 unaenda kujiuliza niliambiwa nini? Kwa hiyo we kila siku pale utakapoandika baba alikuja ametueleza 1 2 3. Si ndio?
Ndio.
Sasa mimi nimejitoa kuwa baba yenu wa watoto wa Mazimbu wote. Nataka tusafiri pamoja kwa muda wa miaka 4. Ili miaka 4 tuje tujipime. Na mimi nimesema kipimo changu mimi ni division 1 na 2. Kama umetoka kule una akili nzuri tu na umefanya vizuri na mmefaulu wote, inakuwaje hapa msifaulu wote? Kazi yako we kubwa ni nini?
Kusoma.
Yaani hata nyumbani kule angalia kazi za kufanya. Ni kwamba mama akisema wewe sijui kafanye nini, we nenda shamba. Ndiye jamani, nimeambiwa kwa sasa mi kazi yangu ni nini?
Kusoma.
Cha pili nifue na nguo zangu. Nayo si kazi pia?
Ndio.
Maana ukiwa mchafu tena unapotea kwenye elimu. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo niwatakie shule njema. Tumeanza pamoja, tutakuwa tunapita kuwaangalia mnakwendaje. Na kipimo cha kwanza ni mwakani. Mwakani mtafanya mtihani gani? Wa nini? Wa form 2. Mtafanya mtihani wa form 2 mwakani. Kile ndio kipimo chetu. Haya tunayoyasema yanatimia, lakini mimi nawaombea yaende yakatimie kama yalivyotimia kule. Na hilo lina
Wezekana.
nimesema mmeungana, mmekuwa kitu kimoja hapa. Wakati mnasoma mkikuta mwenzenu anashindwa, mjaribu kusaidiana ili mwende pamoja.
Sawa.
Ukikuta mwenzio anaanza kuingia kwenye mitaa isiyojulikana, anza kusema mapema, hata kwangu mje mniambie. Mimi nimesema ni baba yenu wa hiari, nimejitolea kuwa baba yenu ya nyinyi watoto wa kidato cha kwanza wa Mazimbu na Solomoni. Sawa?
Ndio.
Ukiona mwenzio anataka kupotea, nasema baba mwenzetu anapotea yule, au nakwenda kwa mkuu wa shule au kwa mwalimu wako wa darasa, huyu mwenzetu mwenendo wetu sio mbaya. Msianze kuigana kwenye tabia mbaya, wote mtakuwa wabaya na hamtafaulu. Sawa? Wakati lengo letu sisi mje mfaulu wote. Mwalimu, nikushukuru sana mwalimu. Nimekuta unachapa kazi na nafikiri na wao wanakuelewa. Hapa mimi nakuongezea kwamba wazingatie yale unaowafundisha. Lakini pia muwe wepesi wa kuuliza maswali.
Nimemsifu sana yule mtoto wa Chief Albert. Hebu simama. Yeye aliniona sokoni tu pale nimeenda kupiga maneno, akajua huyu ndio kumbe ndio meya wetu. Lakini amekuwa wa kwanza kunyosha mkono kuliko hata wale ambao nimekuwa nikienda madarasani. Umeona hii? Sasa huo ndo mfano muuige huo. Yaani muwe wepesi wa kuuliza maswali, wasumbueni sana walimu. Na marafiki zenu, nyinyi marafiki zenu si mnasema mama zetu ndio marafiki zenu, si ndio? Mnasema mama ndio rafiki. Sasa kwa hapa mama rafiki ni mwalimu. Yaani muda mwingi umsumbue mwalimu kama rafiki yako na mchukulie kama rafiki yako. Ukiona unaanza kumuogopa mwalimu, ujue wewe una tatizo. Mwalimu sio wa kumuogopa. Mwalimu awe rafiki yako, lakini kwa tabia nzuri. Mwalimu, nina shida, mwalimu sijaelewa hapa, naomba unieleweshe. Lugha ya kutumia umeona, naomba, naomba, naomba. Lugha ile ya unyenyekevu. Nina uhakika mtafanya vizuri na mtakwenda wapi? Lengo langu mimi, elimu yenu ikaishie chuo kikuu. Haijalishi chuo kikuu gani, tuna vyuo vingi sana Tanzania. Lakini nyinyi watoto tunaoanza nao leo wote mwende vyuo vikuu, na tunavyo vyuo vikuu vingi kabisa. Na we mwenyewe ujipangie kwamba mimi lazima niondoke na division 1 au 2. We weka hizo mbili tu, usiende huku kwingine. Sema katika kusoma kwangu lazima niondoke na division 1 au 2. Ukimaintain hiyo, we umeshaenda chuo kikuu. Walimu nawashukuru sana sana sana. Na watoto nawashukuru sana.
Haya, asante.